Vurugu zilizoripotiwa katika uchaguzi DRC, wapiga kura katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado walikuwa wakipiga kura siku ya Alhamisi, huku upigaji kura ukiongezwa muda hadi siku ya pili katika baadhi ya vituo. Hii ilitokana na kasoro kadhaa na hitilafu za vifaa ambayo wameshtumiwa na waangalizi na wagombea wa upinzani na pia kutambuliwa na CENI, yani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hapa matukio ya kila aina yalinakiliwa katika muda wa saa 48 kulingana na waangalizi kutoka Synergie des Missions d'Observations Electorales, yani SYMOCEL, na mission ya pamoja ya uangalizi ya Kanisa Katoliki, kanisa la Wakristo nchini DR Congo. Uvamizi wa vituo vya kupigia kura na mashambulizi dhidi ya mawakala wa uchaguzi. Ndiyo, kituo cha kupiga kura kilivamiwa baada ya watu kuzuiwa kupiga kura huko Bunia. Vituo vingi vya kupiga kura vilivamiwa katika baadhi ya maeneo nchini na wapiga kura waliokuwa wakiandamana kupinga masuala mbalimbali. Huko Ituri, kundi la wakimbizi wa ndani walivishambulia vituo vya kupigia kura katika mji mkuu wa jimbo hilo Bunia. Hawakuweza kwenda katika vijiji vyao vya Djugu na hawakuweza kupiga kura katika mji wa kwao pia. Inadaiwa pia waliwashambulia waangalizi wakiwemo wale wa kundi la waangalizi la SYMOCEL kuharibu mashine za kupigia kura na vibanda vya kupigia kura. Wewe. Waandamanaji walizungumza mengi, lakini mmoja wao alijeruhiwa kulingana na Dieu Meshi Udongo, mwandishi wa habari wa redio Canal Revelations, mshirika wa redio ya BBC huko. Awali tume ya uchaguzi ilikuwa imeahidi kuwa kituo cha kupigia kura kingefunguliwa kwa ajili ya watu waliokimbia makazi yao ili kuwawezesha kupiga kura. Lakini wakati hawakuweza kufanya hivi, watu waliokimbia makazi yao walijitokeza wakitaka haki zao za kutekeleza wajibu wao wa kiraia zilindwe hivi. Mvutano ulipozidi, kulikuwa na jaribio la kushambulia kituo kingine cha kupiga kura katika mtaa wa Ndibekudu, lakini polisi waliingilia kati kuzuia ghasia hizo. Kulingana na kanisa Katoliki katika kituo cha Kole huko Sankuru, vifaa vya uchaguzi vya baadhi ya vituo vilichukuliwa na wakazi wa eneo hilo ambalo walitaka kuwapigia kura wagombea wao. Milio ya risasi pia ilisikika katika kituo cha kupigia kura cha Sadilai Lomami huko Mweneditu, mji ulioko kusini mwa mkoa wa Lomami. Katika maeneo mengine, waandamanaji walishambulia mashine za kupiga kura. Walichoma mashine kadhaa, jambo ambalo lilisababisha upigaji kura kufutwa. Kwa mfano, katika kijiji cha Bweta huko Lubero, eneo la Kivu Kaskazini, upigaji kura haukufanyika baada ya zaidi ya mashine 10 za kupigia kura kuchoma moto. Wapiga kura walikasirishwa mno na kuchelewa kufunguliwa kwa vituo vya kupiga kura ambavyo vingine vilifunguliwa saa 6 baadaye badala ya vile vilivyopangwa. Huko Mousimba vifaa vilifika kwa kuchelewa sana. Kuandamana vijana ambao hawakuwa na subra ya kupiga kura waliwashambulia mawakala wa tume ya uchaguzi, kuharibu vituo vya kupigia kura na kuchoma moto mashine za kupiga kura, anasema Joseph Maliki Dogo Muchuva, mshauri wa jumuiya ya kiraia. Katika maeneo mengine, baadhi ya wagombea walipatikana wakijaribu kufanya udanganyifu. Jimbo la Kwilu Bandundu, mgombea ubunge alipatikana asubuhi na mapema akiwa na karatasi za kupiga kura zikiwa tayari zimejazwa na kuwekwa alama. Kisa kingine kama hicho kiliripotiwa katika mji wa Kisangani ambapo polisi walimkamata mgombea ubunge akiwa na vifaa vya kupiga kura. Mimi naitwa Muhamedi Ngangambe. Kwa karibu